Lakini kwanza ninajiuliza, ningependa na wewe ujiulize kama utaona inafaa kujiuliza. Majira ya saa 12 ya alfajiri nilipata taarifa kutoka kwa rafiki zangu, jamaa zangu ambao wao wapo kwenye mifumo. Wananiambia, T.R.Msigwa, kuna kipimo kipya cha ukimwi kimeingia. Nikashukuru kwa taarifa hiyo ambayo nimeipata kutoka sehemu hiyo ya mtu huyo ambayo hupenda kunipa taarifa ya kila kinachoingia katika baadhi ya mifumo. Lakini vile vile nikapata mtu mmoja naye vile akaniuliza, akanambia, T.R.Msigwa, kwa nini kipimo chako ndio kinatoa negative, kipimo kisichokuwa chako kinatoa positive? Nikaona niachukue haya mawili nianze nayo katika mazungumzo yangu ya leo jioni nikiwa mkoani Dodoma. Na leo nilikuwa nikielekea Dar es Salaam, nimekatisha safari yangu, lakini Mungu akipenda siku ya Jumatano nitaelekea katika jiji la Dar es Salaam kuendelea na harakati zetu kama kawaida. Kwa uwezo wa Mungu tutafanya hivyo. Nilijiuliza, sishangai kwa sababu najua utaratibu, najua mifumo jinsi ilivyo, sishangai hata kidogo, lakini najiuliza au namsaidia kujiuliza yule ambaye anaweza akaweka mashaka na T.R.Msigwa kwenye swala la vipimo. Ninachotaka kujiuliza ni kitu kimoja tu. Kampuni inayozalisha Ungold na vinginevyo ambavyo vipo, kampuni hiyo itaendelea kuzalisha au itaendelea kusambaza? Hichi kinachokuja ni bora zaidi kuliko kilichokuwepo katika nchi za Afrika? Ninajiuliza maswali hayo, naamini mwingine atakayejiuliza naye ana hatua, ana uwezo wake wa kujiuliza. Sasa hivi vitakuwa aina ya vipimo 13 ambavyo sasa vitakuwa vinashughulika na ugonjwa mmoja. Kwa hiyo ni mapenzi yako, ni mtazamo wako, ni elimu yako kuona unapimwa kwenye kipimo gani kinachoashiria kuwa damu yako imepata maambukizi na unatakiwa kuchukua hatua madhubuti ya kuchagua ni dawa gani unaanza nayo ili kupambana na kilichovamia katika mwili wako. Haya yanakuhusu wewe au yanamuhusu muhusika kutokana na mtazamo wake, namna gani anapambana na changamoto iliyomkabili ili kuimarisha afya yake na kuendelea na maisha yake. Ila mimi najiuliza tu, kuna tatizo gani? Kuna nini? Kwa nini kila aina ugonjwa mmoja una kila aina ya kipimo? Kila anayekuja anakuja na aina yake ya kipimo. Ni swali hupata nafasi kulitafakari, lakini bahati nzuri hupata jawabu kwa haraka, lakini naendelea na harakati zangu. Hili swala la kusema hichi ni kipimo cha Msigwa, hichi sio cha Msigwa, huu ni uzezeta na ni uwezo mdogo wa kutafakari mambo, ni chuki binafsi, ni uelewa mdogo, kwa sababu T.R.Msigwa hana kampuni ambayo utakuta T.R.Msigwa ameiandikia kwa maana kutaka mawasiliano nayo, au T.R.Msigwa ana mazungumzo nao. Hapana. T.R.Msigwa anachofanya na ataendelea kufanya ni kufanya uchunguzi kwenye kila aina ya kipimo kinachokuja, kuona kina malengo gani, kina faida gani, ubora wake ukoje, ili tuone tunafaa kukitumia au hatufai kukitumia.